Well, so one of the trending story, of course, ni kuhusiana na Whozu. Of course, tunafahamu this weekend Whozu ameachia ngoma yake mpya, lakini kitu ambacho kimewashangaza watu wengi ni kumwona, I mean, Whozu akimshoot ex wake ambaye yupo na boyfriend wake wa sasa hivi, sio unanielewa? Hapa anamaanisha Tunda na Ndaro, sio unanielewa eh? Kuwa shoot na yeye anaonekana akiwa na furaha na aliandika kwamba hii ni favorite couple yake. Lakini pia in spite of all that, watu walitaka kufahamu at the time wanashuti pengine Chimama Wema Sepetu alimruhusu kufanya issue kama hizo. So huyu hapa ni Whozu, of course, alifunguka katika moja kati ya interview ambaye alifanya pale Wasafi katika kipindi cha The Switch.
Ya, kwa mama hamna shida. Yeah.
Mshamaliza, mshaenda mkamaliza.
Yeah, hakuna tatizo.
Swala la ndoa likoje sasa? Kwa sababu mama alichokuwa anazungumza zaidi alikuwa anataka ndoa zaidi kuliko kuwa mnakaa kama ambavyo mmekuwa mnaishi. Kama mlivyosema hapa kwamba mara nyingi mnakaa wiki.
Unajua ndoa ni swala la ndoa si kwenda tu kufunga tu, ni siku moja tu kufunga ndoa, si ndio?
Asa mbona hiyo siku moja ije?
Haijatokea, yeah. Asante Alia.
Tuseme ni mipango tu haijakaa tu vizuri kwenye upande wangu mimi tuseme.
Okay.
Lakini ni mwanamke ambaye sitamani kukaa naye mbali pia.
Okay.
Umeshamchumbia?
Sitamani kuachana naye pia. Kwa hiyo mambo yangu pia yakikaa sawa, kimziki, kibiashara, then swala la
Kwako kwa
Unajua kwa mfano kwa kesi
ndoa kwangu
mama Wema sasa hivi unaenda?
ya mama
Yeah.
Unaweza kwenda like kwa sababu last time tuliona Wema amekuja, yeye alikuwa na mama yako like ulikuwa umeenda Moshi. Wewe kwa mama Wema unaenda au umeshaenda?
Sasa yule ni mama, anaweza utachaje kwenda? Lazima mheshimu mama, mama anaheshimiwa.
inawezekana labda msifike kwenye,
Okay.
Mama ni mama.
yeah.
Yeah.
Inawezekana msifike kwenye ndoa, lakini at least unajua ile security ya wazazi na hata kiimani kwamba at least
Kwa mimi lazima nifike kwenye ndoa.
barua itangulie. At least kuna barua imeenda, uchumba nini, kishika uchumba.
Sasa ninachotaka kusema ni kwamba sitaki kugonganisha vitu. Unajua mimi nina project zangu, yeye ana project zake, kila mtu ana mambo yake na malengo yake. Kwa hiyo kwetu issue sisi
Alafu mna project yenu.
Nataka nikurudishe kwa upande wa Lola. Una feel vipi ukimwona Lola, let's say sometimes anakuwa yuko na baba huyu, sometimes anakuwa yuko na baba mwingine. Wewe kwa upande wako unaichukuliaje? Na ni maisha ambayo ulikuwa unatamani mtoto wako aishi, maisha ya design hiyo?
Unajua Lola, kwanza kabisa niseme mimi Lola ananitambua mimi kama baba yake.
Yeah.
Hiyo kuwa na baba mwingine, hiyo kuwa na baba sijui baba mwingine, kwanza hahitaji baba. Akikukuta labda wewe ni mtu tofauti, anakuita jina lako wewe.
La kwako.
Yaani sio mimi.
Yeah.
Mimi ataniita baba. Lakini atakayetokea mwingine tofauti na mimi, usifikiri naye anaitwa baba.
Okay.
Lola anachapaga jina analojua yeye.
Okay.
Unaweza kumuuliza leo nyumbani uko na nani? Atakwambia niko mimi, mama na Ndaro. Hawezi kusema kama niko mimi, mama, dada na uncle.
Labda na uncle.
No, no, no. Anasema kabisa mimi niko nyumbani, nimetoka shule, niko na mama na dada na Ndaro.
Mm.
Okay.
Lakini mimi akinipigia simu ananiambia daddy I miss you. Kwa hiyo unaona kuna utofauti.
Okay.
Oh yeah.
Of which wewe unaichukulia kwako ni kitu cha kawaida, ni kitu normal.
Kwa hiyo hiyo haina shida. Haina tatizo.
Kulikuwa kuna mvutano mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kati yako wewe pamoja na Tunda actually. Mara nyingi ulikuwa unaonekana wewe ukienda kwenye interview unamuongelea, na there was a time na yeye alienda kwenye page yake Instagram na kama ni kama alikuwa anakuonya kwamba hatamani uendelee kumzungumzia kwenye interviews, lakini sasa hivi watu wanaona kumekuwa kuna ukaribu ambao pengine before haukuwepo. Ni kitu gani ambacho kimeweza sasa hivi kuwarudisha pamoja? Like okay, mlikaa chini mkaona hiki kitu si sahihi labda kwa ajili ya maisha ya Lola, and then mkaona kuwa mnaishi sasa hivi vile ambavyo mnaishi.
Nafikiri sometimes vingine sijui ni utoto, naweza nikasema, kwa sababu naona vilikuwa havina maana. Kipindi kile kulikuwa kuna ugomvi mkubwa, yani ni sio ugomvi wa kimapenzi, hapana, kwa sababu kila mtu asha move on na maisha yake na misingi pia inazingatiwa, isipokuwa kwenye swala la mtoto ilikuwa linaleta tatizo ya mimi kumuona mtoto kwa mimi nilikuwa napata hasira naposhindwa kumuona mtoto kwa sijui sababu zake zilikuwa ni tofauti. Unaelewa, hizo misunderstandings za wazazi huwa zinatokea sana endapo mkiwa mmezaa mtoto alafu kila mtu anaishi huku na huku tofauti au mmeachana, kuna misunderstanding.
Yeah.
Unaweza ukapigwa labda simu hujaiona, kumbe simu imepigwa ni simu ya mahitaji ya mtoto, au labda simu imepigwa ambapo mtoto anatakiwa asubuhi aende tuition na nini, wewe hujaiona, umekuja kuona baadaye, anakasirika.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ugomvi ulikuwa ni kwa namna hiyo, lakini sio mambo mengine tena, sijui ya mapenzi.
Ilikuwaje Ile situation ya mpaka unawashoot, mpaka unawapost na everything.
Cha kwanza ilikuwa ni idea ambayo ilikuwa ni ya kwangu. Mimi huwa napenda sometimes kutafuta idea tofauti tofauti, hata ambazo nakutana nazo zina changamoto ngumu kufanyika, lakini huwa najaribu kwa upande wangu. Na isitoshe Ndaro ni kabla ya yeye kuwa na Tunda, mimi ni shabiki yake namba moja, labda ajue.
Okay, nice.
Mimi pia comedy napenda sana. Kuna comedians wengi sasa hivi wanafanya sana vizuri.
Na ulianzia huko pia.
Ukiacha Ndaro.
Of course, yeah.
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 Mm.
It is in you yani.
Kwa hiyo ukiacha kina Ndaro, kuna kina Leonardo, kuna wako wengi sana ambao sometimes huwa wanafanyaga stand up comedy.
Iko ndani yako.
Naendaga pia kuangaliaga sometimes. Kwa hiyo wazo nilivyopata wazo niliona ni wacheki kwanza. Kabla ya kuwacheki niliongea kwanza na Chimama.
Wote wawili.
Isilete shida Ikulu.
Yeah.
Niliongea na Chimama, hakuichukulia kwa ubaya wala hakuchukulia vibaya kwa sababu hakuona kama ina ugumu wowote, kwa sababu nilimuonyesha, unajua mpaka namwambia it means kwamba namheshimu sana.
Ina shida yoyote.
Yeah.
Ingekuwa ni mtu ambaye haja kutana naye tu na yeye kama watu wengine angeona hey, hii imekuwaje?
Surprise.
Kwa hiyo yeye alivyoipitisha tu, alivyoitia tu baraka, mimi kwangu ilikuwa rahisi kwenda kuomba sasa kwa kina Ndaro.
Chapa muhuri.
Mm.
Kwa hiyo nilivyowaomba nao hawakukataa.
Okay.
Kwa hiyo walipanga tu siku na
Speaking of favorite couple, uliweka post nyingine tena ukaandika eti favorite couple ipi nyingine icheze wimbo huu, and then ukamtag kwamba unatamani kuona kwa Moze na Masha, alafu director, acha nifunge mdomo. Director yule nani? Kwa sababu Chimama alishuka pale kwenye comment naye akasema, kwa hiyo ulitaka director awe ti yake?
Akafanya anajua kila kitu pale, anakujaga tu kuhakikisha.
Kwa hiyo ulikuwa unatamani director awe nani?
Director awe T kwa hiyo anti.
Auntie.
Nani iwe kama tulivyofanya sisi.
Ulimcheki?
Challenge kwa umefungua.
Ulijaribu kumcheki labda?
Eti.
Unajua bwana, nikwambie kitu. Sijajua kama utaweza. Haya ni maamuzi. Yaani ni mnaona ni ngumu.
Ndio nasema ulijaribu labda
Ni ngumu kwani?
Ah, hamna ugumu.
kumuomba, yani kumuomba auntie kwamba naomba mimi nina challenge yangu hii, vipi inawezekana? Ulijaribu kumuomba labda?
Sema idea kali hiyo.
Yeah.
Eh, kali.
Idea kali. Yaani nadhani hiyo challenge ondoka nayo.
Na unajua jana alikuja Moze hapa na Masha.
Ni challenge ambayo sasa nikuja nikwambie kitu. Ni challenge ambayo pia ni kali lakini ni ngumu.
Ni ngumu, yes.
Sio kila mtu ataweza.
Yeah.
Lazima yani moyo wako uwe umefunguka.
Mpaka wananiita siku hizi naona majina wana comment sijui X bora. Ah, jamani, kwa nini nimekuwa X?
Ndio maana mimi nilikwambia, nimekuuliza ulisoma comments
Kwa nini nimekuwa X bora tena wa mwaka huu?
Umepewa na vyeo tayari.
Ah, maamuzi tu. Unajua time sometimes
Lakini mwanzo ulikuwa ufeel that way.
ipi?
Maana mwanzoni ulikuwa weni kwa sababu ulivyokuja hapa last time story kama natuonyesha kidonda, ukasema mimi Tunda si, yani asinipigie, yani siongei naye hata kama ni ada nitapitia sijui
Hapana.
kwa dada
kwa dada, yani ulimkatia line yani.
Hizo ni feelings ambazo nilikuwa napata kutokana na hasira za mtoto wangu.
kutokumuona.
Lakini sasa hayo yashapita. Na sasa hivi kama mnavyoona sometimes mtoto wangu anakuwa na Chimama na
Tuna ganga ya jana.
Na anampenda.
Yeah.
anampenda, anakuja nyumbani, tunakaa na nini, sinyimwi tena mtoto wala nini wala yani nadhani yeye mwenyewe ashaona